Mimi majina yangu ni Fabian Manoza Saidi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Katibu wa CCM Songwe, mwenezi wetu wa CCM Songwe, Katibu Tawala, msemaji wetu wa serikali kwa uwakilishi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya, waheshimiwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mkurugenzi wa wilaya ya Momba. Momba ni halmashauri mpya, ilianza mwaka 2012. Kwa hiyo kama ni mpya na mahitaji ya wananchi nayo ni makubwa sana. Kwa hiyo halmashauri hii kwa ujumla wake ina ukubwa wa mita za mraba 58,500, mita za mraba 5856, lakini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, halmashauri ya wilaya ya Momba ina wakazi 259,871. Kwa shughuli za uchumi, shughuli kubwa kwetu kule ni kilimo, na kilimo kikubwa ni mpunga. Tunalima mahindi, mtama, ufuta na mazao mengine ya chakula na ya biashara. Lakini pia shughuli zingine ndogo ndogo kama shughuli za mifugo kwenye baadhi ya kata, uvuvi kwenye kata zile zinazozunguka ziwa Rukwa. Lakini pia tuna shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali, na hadi sasa tumeweza kusajili wajasiriamali 3600. Shughuli ya kilimo inachukua asilimia 95 ya shughuli zote za uchumi za wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwa kuwasilisha taarifa hii ya utekelezaji kwa kipindi cha miaka 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutaja fedha ambazo tumezipata kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Mpaka leo hii nazungumza, tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 31.8 kwa mchanganuo ufuatao. Miradi ya elimu, elimu msingi na sekondari, tumepokea shilingi bilioni 8.3. Miradi ya afya tumepokea bilioni 10.3. Miradi ya kilimo, mifugo na uvuvi tumepokea shilingi bilioni 7.7. Miradi ya utawala, kwa maana pale kama nilivyosema ni halmashauri mpya, tumejenga jengo jipya la utawala, ofisi ya mkurugenzi mtendaji na watumishi wake, lakini kuna nyumba pia 20 za watumishi zimejengwa kwa jumla ya shilingi bilioni 5.3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa mapato yetu ya ndani, mapato yetu bado sio makubwa sana, lakini tunakuwa kwenye ukusanyaji. Kwa kipindi cha mwaka 2021-22 halmashauri ilikisia kukusanya shilingi bilioni 1.5, lakini tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1.7. Mwaka 2022-23 tulipanga kukusanya bilioni 1.8, lakini tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 2.3. Mwaka huu unaoendelea ambao hatujaukamilisha wa 2023-24 tulipanga kukusanya shilingi bilioni 1.8, lakini hadi sasa tumekusanya bilioni 1.2 sawa na asilimia 65, na tunatarajia mpaka itakapofika mwezi Juni basi tutafika malengo na kuyavuka. Lakini pia kwa bajeti inayokuja ya mwaka 2024 na 25, sasa kwa trendi hii tumeona tujiongeze zaidi ili tuweze kuhudumia wananchi wetu, tutakusanya shilingi bilioni 3.
Sasa kwa fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizozitaja zile bilioni 31 kutoka serikali kuu na hizi ambazo tumezikusanya kutoka kwenye mapato yetu ya ndani, tumeweza kutekeleza shughuli nyingi kama ifuatavyo na matokeo yake. Kwa upande wa shule za msingi, idadi ya shule imetoka shule 75 kufika shule 95. Idadi ya matundu ya vyoo 703 hadi 787. Walimu, nyumba za walimu 433 hadi 452. Idadi ya madawati kutoka 8375 na sasa tuna madawati 10295. Idadi ya shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 11 hadi shule 16. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo shule za sekondari yalikuwa madarasa 109 na sasa tuna madarasa 217. Tuna matundu ya vyoo 173 kutoka 106. Idadi ya nyumba za walimu kwa shule za sekondari imeongezeka kutoka shule 64 hadi shule 71. Kwenye idara ya afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waandishi wa habari, zahanati zetu sasa ni 46 kutoka zahanati 42. Tuna vituo vya afya sasa ni 5 kutoka vituo vya afya 3. Idadi ya nyumba za watumishi wa afya zimeongezeka hadi kufikia 62 kutoka 43. Takwimu hizi, ndugu waandishi wa habari, ni nyingi, lakini ningependa pia kusisitiza kwenye upande wa kilimo na mifugo tumepokea fedha nyingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa alisema serikali imepanga kutupa shilingi bilioni 8.65 kwa ajili ya utekelezaji wa soko la kimataifa pale kwenye kata ya Ndarambo, kijiji cha Kakozi. Sasa mpaka sasa serikali tayari imeshatupa shilingi bilioni 7.7 na fedha hizo tumeweza kujenga maghala makubwa kabisa yenye cubic mita 1013 kila ghala. Maghala hayo yako 6. Lakini pia tumeweza kujenga soko la wajasiriamali, tumeweza kujenga machinjio, tuna mnada wa kisasa na tuna plani sasa pale kutengeneza stendi. Kwa hiyo eneo lile litakuwa senta ya wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa na wajasiriamali wetu wadogo wadogo wa ndani. Sasa likikamilika kama nilivyosema, machinjio peke yake yanao uwezo wa kuchinja ng'ombe 120 kwa siku, mbuzi 160 kwa siku, mbuzi au kondoo. Sasa unakuja kuona hapo, ndugu waandishi wa habari, kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini, mradi ule ni mkubwa kuliko maeneo mengine yoyote. Sasa naomba nitumie fursa hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, kuwakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye senta ile ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Tunawatarajia sana waje wawekeze kwenye kunenepesha mifugo, waje wawekeze kwenye viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa nyama, lakini pia waje wawekeze kwenye viwanda vya usindikaji wa nafaka, mashine za kukoboa mpunga, mashine za kusaga unga wa mahindi. Tunataka kabisa tujitoe kwenye kuuza mazao ambayo hayajaongezwa thamani. Ukija halmashauri ya wilaya ya Momba sasa uje ununue mazao ambayo yameshaongezwa thamani na kupakiwa kwa ajili ya kula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatendea haki wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa kweli wanashukuru sana, na kwa sababu mimi kwa upande wa utekelezaji kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, basi na mimi nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kutupa fedha nyingi, tuendelee kutekeleza miradi mingi ili watu wetu maisha yao yaboreke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwasilisha.